Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Katika siku ya leo tunazungumzia masuala ya dharura pale yanapotokea. Vipi unaweza kuepusha hatari zaidi au wewe kuumia wakati kunatokea hali ya dharura. Hali ya dharura inaweza kuwa chochote, inaweza kuwa mafuriko, inaweza kuwa moto, inaweza kuwa hata kwamba mmepata ajali na unahitajika sasa kuondoka pale kwa haraka. Na kama unavyofahamu, operesheni za uokozi zimehamia maeneo ya mto wa Nairobi kufuatia jengo lililoporomoka kwenye mtaa wa Huruma. Mpaka sasa 28 hawajulikani waliko. Je, wewe unahisi vipi kuhusiana na operesheni yenyewe? Unadhani kasi yake imekwenda vizuri ama kuna kitu cha ziada wangefanya ili kuweza kuepusha maafa zaidi? Tupe ujumbe wako mfupi, maoni yako, na wewe uweze kushiriki kwenye mazungumzo haya ya siku ya leo. Na ili kuweza kutupa mtazamo wa kitaalamu amejiunga nasi hapa studio Fred Majiwa. Fred Majiwa ni afisa wa mawasiliano kutoka St. John's Ambulance, wanahusika kwa karibu na masuala ya dharura, kuwasaidia watu wanapojipata katika hali yoyote ya dharura ile, iwe ni moto, iwe ni mafuriko au jengo limeporomoka. St. John's Ambulance kwa kawaida wanakuwepo kwenye maeneo ya tukio wakishirikiana na mashirika mengine ya kutoa huduma wakati wa dharura. Na hebu tupate kwanza kumsikiliza gavana wa hapa Nairobi Evans Kidero pamoja na viongozi wengine wakielezea mkasa huu wa Huruma mpaka sasa.
Nyumba Nairobi inajengwa usiku na mchana. Inajengwa, unakuta mahali hakuna nyumba, within 3 days unakuta nyumba ya ghorofa tatu nne. Unashindwa hata nyumba ya ghorofa tatu nne itajengwa namna gani? Na inataka ghorofa hata moja kwanza inaenda almost 21 days.
The question of disaster is something which must be addressed by this government as a matter of policy. We don't have a disaster policy. Disaster management policy does not exist in Kenya. Disaster management law does not exist in Kenya. I, as a legislator, I may not know everything. I can't know everything. But I'm expecting somebody whom I've given job as national authority to originate that law and bring it before us. Let it be another matter that this law was brought before National Assembly and National Assembly declined. But to be idle and sit somewhere and then start eating your nails and saying that you don't have this authority or that authority, we have gone through that. I don't think we are being human enough.
Tumekuja hapa kusema pole zetu. Is the time to look after the people who've been hurt, who've been injured, to help the people who've lost their people, both physically, materially, and give psychosocial support. Also, to assist the people who are doing the rescue operations, because it's a very, very delicate rescue operation. Enough space so that machinery can move, so that people can move, so that we can finalize this job in the shortest possible time.
Naam, Fred, mumehusika kwa karibu katika swala hili la uokoaji, katika swala hili la dharura.
Ndio.
Je, katika eneo hili la Huruma mpaka sasa kuna majengo ambayo yanaonekana kama ambayo yanaregarega, yamesimama lakini hayajasimama, na mvua zinaendelea kila, kila mahali na watu wako pale.
Yeah.
Ndio kuna majengo ya karibu watu waliambiwa wahame, lakini bado eneo lile linaonekana si salama, ukizingatia mto unapita pale, kuna majengo marefu. Vipi mtu anaweza kujizuia kupata athari zaidi katika hali kama hii?
Kitu cha kwanza kabla mtu aingie kwenye nyumba, yeye mwenyewe kibinafsi anafaa kukagua nyumba ile kuhakikisha kuwa halitahatarisha maisha yake, kwa sababu ni yeye ndiye analipa rent ya nyumba na yeye ndiye ana uwezo wa kutafuta nyumba nyingine. Na ukiangalia eneo la Huruma hasa, mwaka mmoja uliopita kuna jumba liliporomoka, mwaka huu kuna jumba limeporomoka, na ukiangalia huo mwenendo unaweza ukajua kuwa hivi karibuni kunaweza kuwa na jumba jingine pia linaporomoka. Kwa hivyo watu wanafaa kujitahidi sana, kwa sababu kuna zile vitu ambavyo vinaashiria mtu kujua kuwa jengo hili si salama. Kitu cha kwanza, ukiona orofa imeenda zaidi ya orofa ya 4 na haina lift, ni mfano ya kwanza kujua kuwa jengo hili pengine haijaidhinishwa na serikali ya kaunti. Ukiona kuna maji yanatiririka kwenye ukuta ama kuna cracks zimedevelop kwa ukuta ya nyumba, utajua hali kadhalika ni nyumba ambayo inaweza kuwa hatari.
Naam.
Na muhimu zaidi, ukiona nyumba imejengwa kando ya mto karibu sana ama zingine ziko juu ya mto, Ni hatari kubwa kwa maisha ya watu. Kwa hivyo ukiona nyumba kama hiyo, usingojee sijui utahamishwa ama nini, wewe unafaa kujipanga kuhakikisha kuwa umejihamisha kabla jumba liporomoke kwako, kwa sababu utaongea sasa, watu watapiga kelele hapa na pale, lakini siku nyingine watakuwa wamefunikwa kwenye vifusi na hao tena watalalamika. Kwa hivyo kila mtu anafaa kujitahidi, lakini kiwango kikubwa ni kwa serikali, hasa serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa majengo ambayo hayajahitimu hayapo.
Kuna hili swala la kwamba huenda kukatokea dharura, kwa mfano dharura wakati kuna moto na watu wako pale kwenye maeneo ya karibu.
Ndio.
Kwa bahati nzuri hakukuzuka moto kwenye jengo hili, ukizingatia kuna nyaya za umeme ambazo zinapita pale kwenye lile jengo.
Ndio. Yeah.
Je, kungekutokea hali ambapo moto umetokea, watu wangejisaidia vipi?
Kukitokea na moto ni muhimu kuwa watu wajue jinsi ambavyo wanaweza kujisaidia kabla mashirika zingine kuja, kwa sababu ili tupambane vizuri na majanga, kuna viwango vitatu ambavyo watu wanafaa kuangalia. Kiwango cha kwanza ni mtu mwenyewe binafsi na jamii ambao wanaishi wakuwe wamejikinga. Kiwango cha pili ni cha kaunti, cha tatu ni ile ya taifa. Kwa hivyo muhimu zaidi ni cha kibinafsi na cha kijamii, kwa sababu wanaweza wakanusurika zaidi kama wamejipanga hao wenyewe kabla mashirika yengine ya kusaidia kuingilia. So watu wanafaa kujifundisha huduma ya kwanza na skills zingine ambazo wanaweza wakasaidika nayo, na hasa ikifika kwa kupambana na moto, kuna jinsi ambavyo kila mtu anaweza akashiriki. Kuna maji ambazo ziko pale, lakini kama ni nyaya ya stima mtu hafai akatumia maji kuuzima, anaweza akatumia, kuna mchanga, lakini muhimu ni kupigia mashirika ambayo yanahusika.
Akatumia maji.
Mara nyingi unapata kama moto imetokea, watu wanasahau kupigia idara ya kupambana na moto, alafu wakichelewa watakuwa wanalalamika kuwa wazima moto wamechelewa, lakini hakuna mwenye aliwapigia simu.
Na moto. Wamekuja kuchelewa. Aliwafahamisha.
Kwa hivyo ni muhimu kuwapigia simu ili walete usaidizi. Na pia ukiangalia hasa eneo za vitongoji, hakuna barabara vizuri ambazo vinaweza allow hizi ma fire engines kupitia na kupenya.
Kupita maana njia ni nyembamba.
Ndio. Kwa hivyo pia saa zile watu wanajenga wanafaa kuhakikisha kuwa kuna nafasi ya kuhakikisha kuwa kukitokea na majanga kama moto, gari ya kuzima moto inaweza ikapita, kwa sababu ni juu ya usalama yao.
Ikapita.
Hakuna haja ya kujenga nyumba kila mahali na kukitokea mkasa kama wa moto kila mtu anachomeka.
Naam, tupate kidogo kuwasikiliza maafisa wataalam ambao wamehusika kwenye mkasa huu wa Huruma na pia katika maeneo mengine ya nchi ambako kumetokea dharura na tahadhari ambazo kaunti nyingine zinachukua kuepusha maafa hasa wakati huu wa msimu wa mvua na mafuriko yanaweza yakatokea.
Watu wengi wamejenga katika mikondo ya maji. Tumeamrisha kwamba wale ambao wamejenga katika mikondo ya maji, kuna ukuta huko ama nini, zitakwenda kubomolewa kuanzia leo. Kwa hivyo watu wajitayarishe, kama wewe umejenga katika mkondo wa maji, haya, kwa sababu wananchi wengi hawatapata shida kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ameenda kujenga mahali kuwasababishia wengine tabu. Department ya Transport and Infrastructure wana pumps tulizonunua. Kwa hivyo pump zile zitaweza kuwasaidia wananchi wakati kuna mafuriko, kwenda kusaidia kupump maji kutoka maeneo hayo na kuingiza hayo maji katika yale mabomba ya kupeleka maji ya mvua.
When it's raining here, there's flooding, and the water speed is almost even more than 50 kilometers per hour. And there is a theory that when the building collapsed down here, overhanging the river, some of the people missing might have drowned.
Naam, ni viongozi hao wakielezea masuala ya dharura hasa wakati mafuriko yanakotokea. Na huu ni msimu wa mvua, kwa hivyo hilo ni jambo ambalo haliepukiki kwa sasa tu. Katika siku mbili zilizopita tumesikia kuna hili duka la Nakumatt la UK upande wa Westlands. Hilo duka sasa hivi limejaa maji na limefungwa, watu hawaruhusiwi kuingia mle ndani. Je, wale ambao wangejikuta mle ndani wakati wananunua bidhaa zao kisha maji yanaokuta mle ndani, wangefanyaje ili kuweza kunusurika?
Punde tu mtu ameona kuna mvua nyingi inataka kunyesha, kitu cha kwanza anafikiria ni kuwa kunaweza kuwa na mafuriko.
Mafuriko
Na mara nyingi huwa maji hayakuji yote kwa mara moja.
pamoja.
Kuna ile warning period ambayo mtu anaweza akaepuka. So mtu akijipata kuwa ako kwenye eneo la mafuriko, anafaa kutafuta jinsi ambavyo anaweza kwenda katika eneo ya juu, kuhakikisha kuwa hajasombwa na maji. Lakini mara nyingi unapata watu wengi wanapuuza, wanadhani maji hayana nguvu zaidi. Hawajui kuwa maji yana nguvu, yanaweza yakabeba hata jengo mzima kupeleka chini. Hata lori kubwa yanaweza ikasombwa na maji. So mara nyingi maafa ambayo yanatokea kutokana na mafuriko ni watu ambao wanapuuza
Au tahadhari.
kujua kuwa maji yana nguvu zaidi. So utapata mwingine anajaribu kuvuka na gari, anajaribu kuvuka na mguu, akifika katikati analemewa, anasombwa chini. Wengine wanabebwa kwa mgongo. So ni hatari ambayo kila mtu anaweza akasaidia, na kitu muhimu ni kuwa na utulivu.
Naam.
Utulivu. Mtu akiona kuna maji ambayo yanafurika, ni vizuri hata akae kwenye town, atulize kidogo, maji yapunguke, alafu maji yakishapunguka anaweza akaelekea nyumbani. Mara nyingi huchukua muda wa masaa moja na masaa kama 4 hivi ili maji kupunguka na watu wanaweza wakapita. Ndio.
Naam, kama unavyoona mtazamaji, hizo picha ni kuhusiana na yaliyotokea kwenye duka hilo la Nakumatt UK Center upande wa Westlands hapa hapa Nairobi, wakati ambapo lilijaa maji maeneo ya chini, kwa sababu inasemekana lilipojengwa ni mahali ambapo ni mkondo wa maji bado, lakini hatujaweza kuthibitisha iwapo walifahamishwa hivyo au la, lakini ndivyo ilivyo kwa sasa na duka limefungwa hadi baadaye itakapo tangazwa. Pengine nikirejea kwako, kipi kinachofanya watu kuwa wazito kutaka kujifundisha? Kwa mfano, huduma ya kwanza ni kitu ambacho kila binadamu anapaswa kuwa anajua.
Ni kitu ambacho kila mtu anafaa kujua. Kwenye nchi zingine inawekwa kwenye silabasi ya shule.
Ya shule.
Kila mtoto akienda shuleni anapitia katika mafundisho ya huduma ya kwanza. Na mtoto akifundishwa akiwa bado ni mchanga, ile ujuzi bado inabaki na yeye hata akiwa mtu mzima, na hivyo inaweza ikasaidia zaidi.
Naam. Hata akiwa mtu mzima.
Mara nyingi watu wanafariki kwa sababu yule ambaye ako karibu na yeye hawezi akamsaidia kwa huduma ya kwanza. Na kama kila mtu angejuzwa huduma ya kwanza, tunaweza kupunguza maafa ambayo yanatokea ambayo yangezuiliwa na huduma ya kwanza tu. Ndio.
Naam, dharura ziko za aina nyingi. Kuna dharura wakati wa maji, wakati wa moto. Pia kuna dharura wakati kwa mfano vidao vikipinduka na hatufahamu la kufanya wakati kidao kimepinduka na watu wamekufa maji. Tupate kutazama mambo yalivyo huko Lamu ambako kulitokea kisa kama hicho siku chache zilizopita.
Kwa takriban siku mbili sasa, vijana waliojitolea kusaidia familia mbili kutafuta wapendwa wao baharini Lamu hawajafaulu. Wamepiga mbizi mara tofauti katika sehemu tofauti za bahari, lakini wapi? Wanaotafutwa walikuwa wakisafirisha mbao kutoka kisiwani Manda hadi kisiwani Lamu kupitia eneo la Mtangawanda. Boti ilizama saa 10 alfajiri Jumamosi. Watu wawili walinusurika kifo.
Tukapata upepo mkali kupiga na boti kupenduka, tukiwa boriti na tukiwa watu wanne pia. Nikachukua tanki ya mafuta ya boti nikaweza kuogelea kujitetea kwenda.
Kufikia sasa, waokoaji wamefanikiwa kupata tu boti likiwa limepasuka. Vijana wanaowatafuta baharini wamesema kuwa huenda shughuli ikachukua muda zaidi endapo serikali haitawasaidia.
Kulingana na weather ya bahari, maji vile yalivyo machafu, tumeshindwa namna yani ya kumtafuta kulingana na maji haonyeshi. Sasa matumaini yetu ni kesho turegee kuanzia time ya saa 6 maji ya kukoma, tujaribu ile bidii yetu.
Ni muhimu serikali ya kaunti sasa wajipange, waeke ma lifeguard hapa, waeke boti ya emergency.
Wajipange, kwa sababu hii bahari ndio kila kitu. Huwezi fika Lamu town bila usipitie bahari.
Akizungumza na NTV kwa njia ya simu, OCPD wa Lamu Zakaria Kimani ametoa onyo kali kwa wahudumu wa boti wanaokiuka kanuni za usalama baharini kama vile kutokuwa na majaketi ya kuokolea, akisema watu hao watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Na mtazamaji, dharura nyingine ambayo inaweza ikatokea ni hiyo maeneo ya pwani wakati vidao vimepinduka na watu wakafa maji. Kipi kitu cha kwanza cha kufanya ukiona kwamba kidao chenu kinakwenda mrama na wakati huu wa mvua maji nayo ya baharini pia kina chake yatakuwa kimeongezeka?
Kifo cha maji ni hatari sana na mara nyingi watu wanashindwa jinsi ambavyo wanaweza kufanya, lakini muhimu ni kuzuia, kwa sababu vitu viwili ambavyo vinaweza kufanya boti kupinduka ni hali mbaya wa anga na kuweka mizigo ambayo imezidi kiasi. Kwa hivyo watu wakizuia haya, wanaweza wakazuia kuzama wakati boti imepinduka. Hiyo ni muhimu, lakini muhimu tena zaidi ni watu ambao wanatumia boti wanafaa kuvaa zile life jacket ili wanusurike zaidi, lakini bila life jacket itakuwa ni vigumu sana hao kunusurika na kusaidiwa wakati kunatokea dharura kama haya.
Tuje kwenye hili swala lingine la kujifundisha huduma ya kwanza na pia swala la kwamba mpaka sasa watu hawaelewi ukitokea dharura afanye nini kwanza. Unaona wengine wanaingia wasiwasi, wanakimbia, wanazidi kuingia ndani kwenye hatari zaidi, badala ya kutoka nje, wao wanataka kuingia ndani ili waone kuna nini.
Mi hudhani ni hisia ya binadamu kutaka kuona. Hata ukienda kwa nchi zingine bado utapata watu wanahisia wanataka kuona, lakini hilo linakuja na hatari. Kwa sababu kunaweza kukatokea vitu kama stampede, watu kukanyagana, msongamano.
Msongamano.
Kwa hivyo watu wakiona kuna dharura, si vizuri watu kujisomba na kupelekana kule, kwa sababu pia itatatiza shughuli ya kusaidia wale ambao wananusurika. Kwa hivyo watu hawafai kwenda katika eneo la dharura.
Je, kuna juhudi zozote mpaka sasa ambazo zinaweza kuonekana za kujaribu kwa mfano kuwa na kitengo cha kitaifa cha dharura cha kuhusiana na masuala ya dharura ambapo mashirika ya kutoa huduma za dharura yanashirikiana na maafisa wa polisi ili kuweza kuondoa matatizo ambayo yanatokea kukitokea dharura?
Upungufu letu ni kuwa tuna mashirika mengi. Sasa mara nyingi kama kuna kitu nzuri, kila mtu atapigania kuwa ni yeye ndiye alitengeneza.
Anashikilia.
Lakini kukitokea upungufu, kila mmoja atakuwa anakimbia, anajiondoa, sio mimi, sio yule.
Anajiondoa.
Kwa sababu tuna mashirika mengi, tuna NDOC, tuko na NDMU, tuko na special programs, zote ni mashirika za serikali. Lakini ingekuwa vizuri sana kama kuna shirika moja ambaye kila mtu anaweza akaelekeza macho kwake, wakifanya vibaya, wakifanya vizuri, ili shirika hili litachukua responsibility kukitokea na upungufu yoyote. Na pia watahakikisha kuwa kila jambo ambalo linahitajika yamefanywa vizuri. Ndio.
Aghalabu mashirika ya kutoa huduma za dharura kama vile Red Cross, kama vile St. John's Ambulance, wale wahudumu wanakuwa wamejitolea, sio kazi ya kulipwa. Hudhani kwamba hili pia linawafanya watu wengi kusema mimi sitaki kujiunga maana sitapata kitu?
Kenya tuna watu ambao wana roho nzuri sana. Hata saizi kukitokea ajali, hata kabla ya Red Cross ama St. John Ambulance kufika pale, utapata kuna wale ambaye watakuwa wameshajitolea tayari kusaidia, lakini upungufu wao ni kuwa hawana ujuzi ambayo wanahitajika kusaidia. Kwa hivyo wale ambao wana roho nzuri kama haya yanapata opportunity katika mashirika zetu, ili wanafundishwa vizuri jinsi ambavyo wanaweza kufanya shughuli ya uokoaji vizuri, na wengi wanajitokeza. Kwa sasa kama shirika letu la St. John Ambulance tuna zaidi ya watu 20,000 ambao wamejitolea pande zote za nchi kuhakikisha kuwa kukitokea na dharura wanasaidia. Na dharura mara nyingi shughuli huenda vizuri kama kuna wale wamejitolea, kwa sababu utakuwa na gharama ya juu sana ya staff kama hauna volunteers.
No.
Sasa kuna wale wanakuja wanasaidia kwa masaa 6, wanaachia wengine, wanaingia hivyo hivyo. Ndio sababu unaweza Kuona kuwa shughuli ya uokoaji inaweza ikaendelea kwa siku 6 mfululizo, kwa sababu kuna wale ambao wanajitolea.
Mfululizo.
Lakini kama kungekuwa tu ni staff peke yao, hawange manage. Ndio.
Tumalizie na kuzungumzia masuala ya ushauri nasaha. Hawa waliohusika katika mkasa huu wa Huruma, wale ambao walinusurika, wanahitaji ushauri nasaha. Kuna wale ambao wamepoteza familia nzima, amebaki yeye peke yake.
Ndio.
Ushauri wa namna hii, je, serikali inatoa kwa bure ushauri wa namna hii?
Wakati kuna majanga kama hili mkasa la Huruma, psychosocial support inapeanwa bure, hakuna hela mtu analipa.
Bure. Analipa.
Na tunashukuru sana, kuna mashirika mengi yanajitokeza pale, kuna wa SDA wanajitokeza pale mara ya kwanza, kuna yale mashirika zengine kama Kenya Counseling Association wanaleta watu wao ili kusaidia wale ambao wanatatizika na majanga kama haya. Na lakini wakiendelea utapata kuwa shughuli ya uokoaji ukiisha, utapata kuwa msaada kama haya yanamalizwa. Lakini bado mtu anaweza akahitaji sessions mingi baada ya majanga.
Baada ya
Sasa hapo ndio saa zingine wengine wanalipishwa, wengine bado wanaendelea kuzipata bure kutokana na jinsi ambavyo mashirika yamejitokeza. Ndio.
Kwa mfano hawa waathiriwa wa Huruma sasa hivi wanaweza kupata wapi huduma za namna hii?
Saizi wako katika ile social hall ya Huruma, lakini
Pale washauri nasaha wanafika.
ndio, lakini after shughuli tukifunga shughuli, basi wengine watakuwa wameshaambiwa wewe utaendelea na shughuli yako kwenye shirika hili, wewe utapata usaidizi wako kwenye shirika hili, na huyu ndiye atakuwa anakusaidia ukiendelea mbele.
Naam.
Ndio.
Shukran sana. Ni Fred Majiwa. Fred Majiwa ni afisa wa mawasiliano kutoka St. John's Ambulance na amekuwa nasi kuweza kuelezea jinsi ya mienendo ambayo inafaa wakati ambapo imetokea dharura ili kuepusha shari zaidi na hatari wakati janga lolote lile limetokea. Asante sana waweza kujiunga nasi kwenye Ana kwa Ana, tupate pia kwenye YouTube. Mimi ni Thelma Mwadzaya. Kwaheri.